Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Digital TV. Naitwa Viki Tumaini, mtangazaji wako. Leo tuko hapa EAGT Jerusalem Vingunguti kwa mchungaji Yohana Mafuru. Tumemtembelea mahali hapa na tunasikia sana habari za siku za mwisho. Mchungaji atatueleza habari za siku za mwisho. Karibu sana baba mchungaji.
Nyakati za mwisho zimeshatimia, maana unabii nabii zote zimeshatimia, na unabii wa sita ambao ni malaika wa vitasa ambao tayari mto Frati umeshakauka. Kwa hiyo tumebakiza na juma moja ambalo ni unabii ambao ni baragumu. Kwa hiyo malaika wa baragumu ni wakati wa unyakuo. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena nabii, zote zimeshatimia. Sasa mimi nilikuwa naliasa kanisa sana kwamba tunahitaji watu wa Mungu sasa tumgeukie Mungu, tumtazame Mungu, tumtumikie Mungu, tuwe watakatifu, kwa sababu siku zote, siku za mwisho zimeshatimia kabisa. Hakuna tena unabii mwingine, tunasubiri unabii tu wa mwisho ambayo ni baragumu. Kwa hiyo ikishalia ile ni ya unyakuo. Kwa hiyo sasa hivi ili juma la saba ambalo tayari tunalo, muda wowote linaweza likatokea likatimia. Kwa hiyo nawaomba, ninawaasa sana ndugu zangu, hasa kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, tugeuke sasa, tumwangalie Mungu. Asante sana.
Labda baba mchungaji, wewe uko kwenye kanisa la EAGT Jerusalem, labda kuna vitu gani vinaendelea na au labda mtazamaji ategemee vitu gani kutoka kwenye kanisa la EAGT?
Mtazamaji, naomba utegemee mabadiliko sana. Kanisa letu ni kanisa la Mungu, kanisa la EAGT. Kanisa la EAGT ni kanisa la Mungu, ni kanisa ambalo linampenda Mungu sana, na hakika watu wote sasa hivi wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo tunayo mabadiliko makubwa juu ya utakatifu. Tunahimiza maaskofu wetu wote wanahimiza juu ya utakatifu, watu wageuke, watu wao watakatifu. Kwa hiyo tuna kanisa linahimizwa utakatifu, watu wamgeuke Mungu, wasitende dhambi. Kwa hiyo kanisa letu lina mwamko, lina mabadiliko makubwa ya watu kuwa watakatifu, amani na utulivu kwa nyakati hizi za mwisho. Watasikia mengi sana, watasikia taarifa nyingi, lakini ninachowaasa kwamba kanisa sasa hivi ni wakati wa kuwa na utulivu, wakati wa kuwa na amani, na wasiende huku wala kule. Na wakati huu sio wakati wa kuangalia miujiza.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Ni mimi mtangazaji wako Viki Tumaini kutoka Kipepeo Digital TV. Lakini kanisa hili wana kauli mbiu ya mwaka 2025 ambayo inasema ni mwaka wa utakatifu na kumtumikia Mungu. Na pia mahali hapa wana ibada kila Jumatano na Ijumaa. Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni wanajifunza neno la Mungu. Na Ijumaa ni ibada kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 kwa ajili ya maombi, na usiku pia wanamkesha. Mahali hapa hakika kweli wameamua kumtumikia Mungu na kufanya yale mapenzi ya Mungu. Tunakushukuru sana.